Ukisikia jirani yako anakuuliza yule sio mzee Majuto yule, wakati unafahamu kuwa msanii huyo maarufu wa filamu nchini alijulikana kwa jina Amri Athumani ameshafariki dunia, utajisikiaje? Usijibu haraka hivyo, fikiria kwa kina pale unapogeuka na kukutana sura ya mzee anayefanana copyright na mzee Majuto, we lazima utaharuki, si ndivyo? Ndivyo ilivyokuwa mjini Tanga, karibu na eneo la kituo kikuu cha zamani cha mabasi, baada ya mzee mmoja aitwaye Ahmed Mohamed mwenye miaka 81 kuzua sintofahamu kwa baadhi ya wananchi waliokuwepo eneo hilo. Ilianza hivi: jamani, jamani, yule si mzee Majuto yule. Mara mzee Majuto ikazidi kusambaa na kuwafanya watu wazidi kumkusanyikia mzee huyo na kumshangaa. Mwandishi wetu alilazimika kumfuata mzee huyo na kufanya naye mahojiano, ambapo alisema kuwa ni mkazi wa Mombasa nchini Kenya na kwamba alifika jijini Tanga siku ya Jumapili jioni kuwatembelea ndugu zake. Hata hivyo, alipoulizwa na mwandishi anajisikiaje kuzongwa na watu waliokuwa wakimfananisha na marehemu mzee Majuto, Mohamed alisema si mara ya kwanza kwake kutokea hali ya watu kumfananisha na msanii huyo nguli wa vichekesho ambaye sasa hivi ni marehemu. Nimefananishwa na marehemu King Majuto hata kabla ya kufariki kwake. Sina mahusiano yoyote na gwiji huyo wa sanaa. Mimi ni mtu wa Mombasa, Kenya, na yeye ni Mtanzania. Aidha, alikiri kuwa na urafiki na mzee Majuto kwa zaidi ya miaka 15 iliyopita, na enzi hizo kabla hata mzee huyo hajapatwa maarufu katika kazi yake ya sanaa, na kwamba walikutana Mombasa ambako mzee Majuto alikwenda kufanya kazi za kisanii. Nakumbuka siku moja alipofika Mombasa aliteremka kwenye basi la abiria akitokea Tanga. Marehemu Majuto aliniagiza nimfanyie booking ya tiketi 8 za safari ya kurudi Tanga. Bahati nzuri mwenyewe ni wakala wa tiketi za mabasi katika kituo kikuu maarufu kabisa cha mabasi cha Mombasa kiitwacho Mwembe Tayari hadi leo. Nikamwekea viti vya mbele katika basi hilo, alisema Mohamed. Alieleza baada ya safari yake ya kurudi kutoka Tanga, wakawa wanawasiliana mara kwa mara na mzee Majuto, na huo ukawa mwanzo wa urafiki wao hadi msanii huyo anafikwa na mauti. Mzee Mohamed aliongeza kusema kuwa ametokea kuwapenda wakazi wa Tanga tangu anafanya kazi katika shirika la reli la Afrika Mashariki EARC, ambapo mkewe wa ujana wake alimuoa Tanga kutoka kwenye familia ya aliyekuwa meya wa jiji la Tanga marehemu Abdurrahman Magambo. Aliongeza kuwa baada ya kustaafu kazi katika shirika hilo la reli alirudi kwao Mombasa, ambako kwa sasa anafanya shughuli zake binafsi za uwakala wa tiketi za mabasi yaendayo ndani na nje ya Kenya. Habari hii imeandaliwa na Dege Masori wa gazeti la Risasi. Msimulizi ni mimi Ananias Edgar, Global TV.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yani info@jhmsavage.co.tz.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Jamani, mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.